Welcome, welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. Dunia Ina Mambo TV nakuletea vitu hot cake, vitu kali, vitu moto, vitu tamu. Hapa nakuletea kitu ambao utakushangaa sana. Wale ambayo wasanii, ikiwa ni wasanii woyote kutoka Afrika, wale ambayo kwa ni wasanii woyote kutoka Afrika, wale ambao ni wasanii kutoka rangi nyeusi, ukuwe wewe ni mtu wa football, ukuwe ni mtu wa volleyball, ukuwe ni mtu wa mbio, ukuwe ni mtu wa boxing, ukuwe ni mtu wa wrestling, ukuwe ni mtu wa UFC, ukuwe ni mtu kitu yoyote unafuata, any sport yoyote unafuata inaleta pesa nyingi. Please naomba ukitaka kuoa usioe wazungu. Hata kama unaangalia rangi, hata kama unaangalia figure, hata kama unaangalia beautiful, usioe watu. Rudi oe Afrika. Rudi oe Afrika tafadhali, kwa sababu hao wanawake unaoa wazungu hawa wanakuja kwenyu kwa target, hawakuji kwenyu kwa bibi na bwana, wala kuji kwenyu kama husband and wife. Never marry a white person if you are a black person ambao we you are tajiri. If you are a tajiri, if you are rich on the sport, you are rich in boxing, you are rich in wrestling, you are rich in anything you are doing sport, never marry a white woman because they are coming to you because of your money. Their interest is your money, not marriage. So angalia ndugu yetu hapa vile amefanyiwa. Anajiita nani? Ule mpiganyi anaita nani? UFC Middleweight Champion Israel Adesanya ex girlfriend take him to court for half of his wealth because they dating too long and she supported his career. Sikia sasa, huyu mwanamke amepeleka huyu jamaa kwa court kwa sababu gani? Wamedate so long, wameishi so long, so ni kama wamewachana. So amempeleka kwa sababu gani? Amemsaidia kwa maisha yake, au amemsaidia achieve hizo vitu ameachieve. So amepeleka huko, anataka a half of his wealth. Hebu niambie, jamaa akiingia ring anapigwa mangumi, anapigwa mateke, anaangushwa, ananyongwa, anapata pesa yake. Sasa hii mwanamke mzungu, hata si Mwafrika, mzungu, sasa inampeleka kotini ili apate pesa zake, half of his wealth. Niseme kama yeye ni 1 trillion, ule mwanamke anachukua 500 billion. Half of his wealth. Na hakuna pale yote huyu mwanamke msaidia, hakuna pale yote, ni hiyo tu kwa sababu ya something between his leg, hiyo ndio, au kwa sababu ya rangi yake. So the black people, the black men, stop marrying the white one, because the white women, they are coming for you because of your wealth. They are not coming for you because they love you. No, no white woman love a black man, because they are coming for you because your money. After that, they are divorcing. After divorcing, taking him to the court. After taking the court, they want half of your wealth. Like example.